Twende katika sehemu ya pili ya somo, hatua za kujitoa katika utumwa wa dhambi na uraibu au addiction ya aina yoyote. Tumeshaona jinsi ambavyo shetani anapata grounds, anapata pa kusimamia katika mioyo yetu. Tumeshaona ya kwamba kwa sehemu kubwa ni sisi tunamruhusu. Ufunuo anasema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Nataka nikukumbushe hili. Mungu halazimishi kuingia moyoni mwako. Shetani halazimishi kuingia moyoni mwako. Ni wewe unampa nafasi. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya ngapi? Ufunuo sura ya 3. Ukisoma katika ile aya ile ya 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu aisikiaye sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Anasimama anagonga. Hii ni lugha ya ishara. Mungu pamoja na uwezo wake wote, Mungu mwenyezi ambaye hakuna jambo linalomshinda, hawezi kulazimisha kuja kufanya ushirika na wewe, wala shetani hawezi kukulazimisha kuja kufanya ushirika na wewe. At some point of your life ulimpatia chance, ulimpatia nafasi ya kuingia katika moyo wako. Tafakari tu maisha yako vizuri, angalia ile dhambi ambayo inakutesa. Ukijaribu kukagua mianzo yake, unagundua kuna namna uliruhusu mvuto wa kishetani uje ndani yako. Vivyo hivyo kwa Mungu. Mungu halazimishi, anakaa katika moyo wa mtu aliye tayari, na ndio maana anasema anasimama, anagonga. Kwa hiyo tunapojaribu kutafakari juu ya swala la uraibu na njia za kutoka, moja, fahamu ya kwamba ulimpa ibilisi nafasi. Huo ndio ukweli mchungu, na ni vyema tukaufahamu, kwa sababu ili uweze kupona lazima uambiwe ugonjwa wako, lazima uambiwe. Muogope daktari ambaye unaenda kwake anakupatia tu dawa. Lazima akwambie bana, ili usiendelee kuja hapa na ugonjwa wa typhoid, hakikisha umenawa mikono unapotoka maliwatoni. Huo ndio ukweli, utaambiwa hivyo ili uweze kupona. Kwa hiyo tuna cha kwanza cha kuangalia tunapoenda kuangalia mbinu za kujitoa katika uraibu wa aina yoyote na mazoea ya dhambi. Moja, tambua kwamba ni wewe ambaye unamkaribisha aidha Mungu au shetani ndani ya moyo wako. Hakuna hata mmoja kati ya hawa wawili ambaye analazimisha kufanya ushirika na wewe. Zingatia sana hilo, mtu wa Mungu, na ukizingatia utakuwa sawa. Mbinu za kujitoa. Jambo la kwanza ni kwamba jua unachoshughulika nacho. Tambua unachoshughulika nacho. Kama nilivyosema mwanzo, kuna watu wengine ambao wanahitaji tu discipline. You just need to discipline yourself. Kwa hiyo tambua unashughulika na jambo gani. Tambua hii changamoto nilionayo ninakabiliana nayo vipi. Kama ni uraibu, hapa tunazungumzia uraibu, ile program ya kipepo ambayo imepandikizwa ndani yako, mazoea mabaya ambayo yapo kwenye subconscious mind. Tambua unashughulika na jambo gani, gundua tatizo. Jambo la pili la muhimu, ninakwambia rafiki yangu, usiwe na shaka juu ya kile ambacho Mungu amesema. Usiwe na shaka na neno la Mungu. Ngoja nikwambie, dhambi zote tunazozifanya in fact hata dhambi iliingia katika ulimwengu wetu kwa sababu tulitilia mashaka neno la Mungu. Huo ndio uhalisia. Nenda kaangalie kwenye Mwanzo ile sura ya 3. Utaona ya kwamba alichokifanya pale Eva ni kutilia mashaka neno la Mungu, lakini kwanza alimruhusu shetani kwa sababu alimsikiliza kwamba je, hivi ndivyo alivyosema Mungu kwamba msile matunda ya mti wote? Eva akasema hapana, tunaweza tukala yote ila moja tu tusile. Kwa hiyo kwanza alimpa shetani nafasi ya mazungumzo, kumpa nafasi, baadaye shetani akamuongoza katika kutilia mashaka neno la Mungu. Neno la Mungu ni kamilifu na lina kila kitu tunachokihitaji kwa ajili ya wokovu wetu, lakini tupo katika hatari endapo tutatilia mashaka kile neno la Mungu limesema. Na hapa nataka nikazie vizuri ya kwamba mashaka sio sawa na hamu au hamasa ya kujifunza. Yaani Mungu hataki tu tuamini bila kujua tunaamini nini. No, kuna mchakato wa kiakili ambao unafanyika kabla mtu hujaamua kuamini kitu. Na ndio maana tumeambiwa tujifunze, asomaye na afahamu. Sasa tutofautishe mashaka na hamasa ya kujifunza. Sio vitu viwili ambavyo viko sawa. Kuna wengine ambao kupitia hii curiosity, kupitia hii hamu, hii hamasa ya kutaka kujua zaidi, wamejikuta wakiingia katika viwanja vya shetani na shetani akawabeba juu juu wakiwa kule. Yaani anadhani ya kwamba anajifunza, lakini katika kujifunza huko anatilia mashaka, anapuuzia maagizo ya neno la Mungu, Anajikuta katika viwanja vya shetani, Satan's ground, na akiwa huko shetani anamchukua juu juu na anampotezea huko. Ninasema hivi kwa uchungu kwa sababu nilikuwa nina rafiki yangu Mkristo mwaminifu, lakini akaanza kujifunza mambo ya hizi elimu anaita telekinesis, mambo ya elimu, sijui nguvu fulani iliyopo ndani yako na takataka zingine ambazo zipo huko ulimwenguni. Nikamwambia rafiki yangu, Mungu hajakataza tujifunze, lakini tunapaswa kuwa makini na aina ya elimu ambayo tunajifunza. Nikamwambia ninaona hatari ndani yako, ninakuona huwezi kuja kuwa Mkristo tena kesho na kesho kutwa, kwa sababu hiyo elimu itakupoteza. Akasema hapana, ninajifunza tu, niko makini. Nataka nikwambie katika hii pointi ambayo naongea na wewe, yule jamaa amemweka Yesu pamoja na Osiris, yule mungu wa Misri, katika kapu moja, kwamba wote ni demigods, ni miungu. Amefikia kiwango hicho, na niliongea naye ni mwezi uliopita tu, nikamwambia bado umeshafikia hapo ndani ya miaka 5 ninakuona mtu ambaye sasa utakuwa unaupinga Ukristo. Na huyo ni wa kwanza. Ninaye mwingine ambaye haamini Ukristo kabisa, haamini dini, haamini juu ya uwepo wa Mungu. Amepata aina fulani ya maarifa ambayo anafikiria ni maarifa, lakini kumbe aliyapata kwa kutembea katika viwanja vya shetani bila kulindwa na neno la Mungu. Na ndio maana kama utakumbuka, nilikwambia katika sehemu ya kwanza ya kwamba usiende katika maeneo ya majaribu kama Mungu hajakupeleka huko, kwa sababu utapotea. Utapata elimu ambayo utadhani ni elimu, kumbe ni matango pori na utapotea. Wapo watu ambao wanaitwa illuminated, wanafikiria kwamba wamekomboka kifikra, wameacha pembeni mambo ya dini na takataka zingine. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe unayedhani ya kwamba uko illuminated, huwa ninaona hata comments pia sometime mtu anakuambia mambo ya dini ni mambo ya ajabu, Mungu hayupo na mambo mengine. Nataka nikwambie Mungu yupo, na hiyo elimu ambayo inakudanganya ukidhani ya kwamba uko illuminated, kwamba umepata maarifa, ni elimu ya uongo ya kishetani. Badilika sasa, tafakari, kwa sababu usipo tafakari na kuchukua hatua sasa hivi, nataka nikuhakikishie kwa hakika ya kwamba wakati utakapojiona ya kwamba kweli umekosea, kweli ulikosea, itakuwa umechelewa sana na mlango hautakuwa umefunguka kwa ajili yako. Angalia Mithali sura ya 30 aya ya 5 na aya ya 6. Tunajifunza Mithali, usitilie mashaka neno la Mungu. Dhambi iliingia ulimwenguni kama matokeo ya kutilia mashaka neno la Mungu. Kitabu cha Mithali sura ya 30, nataka nifungue kwa haraka hapa aya ya 5 na ile aya ya 6. Ningewataja kwa majina au rafiki zangu, lakini siwezi kuwataja, ila naamini wakisikia hili somo wataonywa. Anasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana ni mwongo. Mungu ni ngao. Unajua ulimwengu unatoa aina nyingi sana za elimu. Wapo wanaofundisha kwamba wewe ni Mungu, una nguvu fulani ndani yako, unahitaji mambo sijui ya jicho la tatu, telekinesis, uwezo wa kuhamisha vitu bila kuvishika na takataka zingine zipo huko nje. Na wapo watu ambao wameziamini wakifikiri kwamba they are liberated, they are illuminated, wamefunguliwa, kwamba walikuwa kwenye gereza fulani kwa muda mrefu, sasa wameona nuru. I'm telling you that is a hallucination. Hayo ni mazingaombwe unayaona. Unadhani umeona nuru, umeona mazingaombwe, hallucination kutoka kwa shetani. Amka kutoka katika huo usingizi, utapotea rafiki yangu ikiwa utaitii kweli. Usitilie mashaka neno la Mungu. Neno la Mungu ni kamilifu. Zaburi sura ya 12 aya ya 6 anasema hivyo hivyo. Zaburi sura ya 12. Ziko aya nyingi hata siwezi kusema zote, lakini nataka niziseme baadhi kwa sababu zinatugusa sana. Anasema maneno ya Mungu ni maneno safi. Maneno ya Mungu ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara saba. Karibuni ni motoni. Neno la Mungu anasema limehakikishwa, ni tunaweza kulitumainia. Petro wa pili sura ya kwanza aya ya 19 mpaka aya ya 21. Nina rafiki yangu huyo naye mwingine, yeye aamini Biblia, anasema hili sio neno la Mungu, limechezewa. Lakini nataka angalia neno la Mungu linavyojishuhudia. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza kuanzia aya ya 19. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara. Biblia inajitambulisha kwamba ni neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufafanuliwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Njia ambayo shetani ataitumia kukuendelea kukuweka wewe kuwa mtumwa ni kutoliamini neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Hili neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa hiyo kwanza utaongozwa kutilia mashaka hili neno la Mungu. Oh, kuna baraza liliketi mwaka gani lilibadilisha Biblia? Mbona hakuna kitabu cha Henoko kilikuwaga kipo humu walikitoa na mambo mengine mengine. Kwa hiyo watu hawaamini Biblia, wanasema ni kitabu cha wanafalsafa alikaa wakakiandika, lakini Biblia inajishuhudia kwamba neno la Mungu. Na nataka nikwambie ya kwamba Biblia ni neno la Mungu lililothibitishwa na ni neno la Mungu lililothibitishwa. Isaya 47:8 anasema majani yananyauka, ua linakauka, lakini neno la Mungu wetu litasimama hata milele. Uliamini au usiliamini, neno la Mungu litasimama hata milele. Na neno la Mungu limetabiri mambo mengi, lina unabii mkubwa. Maunabii, mautabiri yanatokea. Huo ni uthibitisho kwamba hili neno la Mungu hakuandika mtu, ni Mungu aliongoza. Na ndio maana yako matukio yametabiriwa na yametokea. Hakuna mtu anayeweza kuiona kesho, hata shetani hawezi, lakini Mungu aliongoza watu wakaandika hili neno la Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye atalitilia mashaka neno la Mungu tayari amejiweka kwenye uwezekano mkubwa wa kuangushwa na shetani, wala hakuna cha kumtetea, kwa sababu tumesoma kwamba neno la Mungu ni ngao kwa wale wanaomtumaini. Kuna watu wenye masikio ya utafiti wanaotaka kujua haka na haka na haka. Kuna mambo mengine mtu wa Mungu, Mungu ametuficha tusiyafahamu kwa hekima yake, kwa ajili ya kutusaidia. Anataka tuyaelewe taratibu taratibu, tusielewe katika namna ambayo sisi tunataka kuyaelewa. Yaani sio kila kitu unakifahamu, sio, yani kuna vitu vingine ambavyo huvifahamu, lakini Mungu amefanya hivyo kwa hekima yake. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 ile aya 29 kwamba mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na kwa watoto wetu, lakini mambo ya siri ni ya Bwana. Sasa kuna mtu ambaye katika kutafuta hiyo nuru anayoiita nuru anajikuta anajaribu kila aina ya kaelimu haka na haka, baadaye anajikuta amepotea kabisa. Rafiki zangu wawili niliowatolea kama mfano walikuwa kwenye hili kundi. Ataenda ataangalia nini maana ya telekinesis, inafanyaje kazi, nawezaje kuvuta kile kitu kija hapa bila kukishika kwa mkono, nawezaje kuactivate nguvu iliyopo ndani yangu, nawezaje nikafungua jicho la tatu nianze sijui kuona mambo gani, kuna energy ndani yangu na mambo kama hayo. Masikio ya utafiti, na baadaye unajikuta umepotea. Narudia tena kusema Mungu hajazuia sisi kujifunza mambo mapya, lakini lazima tutofautishe kati ya maarifa, kutafuta maarifa ya kweli na hiki kitu kinachoitwa curiosity, yani ile kutaka kuzurula katika viwanja vya shetani. Na unajua sishangai hata wakati yule rafiki ananiambia kwamba yaamini katika Biblia, nilivyomsikiliza sikushangaa, kwa sababu neno la Mungu lilisema hivi katika Timotheo wa pili. Paulo aliona kwa neema ya Mungu alioneshwa na akamwambia hivi kijana Timotheo, katika Timotheo wa pili sura ya 4 aya 3 na ya 4 anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, na ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi. Huyu atakuja atasema anaweza akakuactivate jicho la tatu. Mnamjua yule kijana anaitwa nani yule? God Love Chief. Anasema yeye anakusaidia kuactivate jicho la tatu. Walimu watakuja watafundisha telekinesis. Nataka niwaambie wote ni maagenti wa shetani na wanawapoteza watu wa Mungu. Wewe ni Mungu na uungu ndani yako, you can activate that power na mambo kama hayo, mambo ya kipepo. Anasema watajipatia walimu makundi makundi, na kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Aya 4 anasema nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Hadithi za uongo ndizo zinazowapoteza vijana wa leo. Wanadhani ya kwamba wameona nuru, kumbe ni upotovu. Vijana amkeni, shetani anawapoteza. Hiyo mnayodhani ni maarifa, hilo jicho la tatu mnataka kuactivate, hiyo nguvu iliyopo ndani yenu kwamba nyinyi ni miungu, nataka niwaambie ndio iliyokuwa ndani ya Farao. Farao alijidhania kwamba yeye ni Mungu, anaweza kushindana na Mungu wa mbinguni. Kilichompata kila mtu anafahamu. Ni bora ukasikiliza neno la Mungu, ni vyema ukatii maagizo ya Mungu. Salama yako na ulinzi wako upo katika kuliamini neno la Mungu. Jambo jingine, hatua nyingine kuelekea kwenye maisha ya uhuru, ondoa vitu vyote vinavyompa ibilisi chance ya kukuangusha.
Yaani huu ndio uhalisia, mtu wa Mungu. Unapoenda hospitali na typhoid, daktari akakupatia dawa, atakupatia na ushauri pia. Atakwambia safisha vizuri choo chako, nawa mikono ukitoka maliwatoni, jiepushe na tabia zote zinazoleta ugonjwa ndani ya familia yako. Na mimi ninakwambia leo, uraibu ni ugonjwa wa kiroho, na ili uweze kuepukana na uraibu, ondoa vitu vyote vinavyompa ibilisi chance ya kukuangusha. Nilisema mara ya kwanza ya kwamba ili shetani aingie ndani yako anahitaji mlango ulio wazi. Ili Mungu aingie ndani yako anahitaji mlango ulio wazi. Hakuna mmoja kati ya hawa wawili ambaye analazimisha utumishi. Ondoa vitu vyote vinavyompa ibilisi nafasi ya kukuangusha. Waefeso sura ya 4, barua ya Paulo kwa Waefeso 4 aya 27 anasemaje? Waefeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi. Yakobo sura ya 4 aya ya 7 mpaka ya 8 anasemaje? Yakobo sura ya 4 aya ya 7 na ya 8 anasema hivi, anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kitu ambacho shetani hahitaji uweze kufahamu ni kwamba unapojitoa tu chini ya maongozi ya Yesu una nguvu kumzidi. Huo ndio uhalisia. Mtoto mdogo mwenye miaka 5 anayemwamini Yesu ana nguvu kuliko makumi ya maelfu ya mapepo, na hata shetani mwenyewe hawezi kumgusa. Mtoto wa Mungu aliye mwaminifu amezungukwa na ulinzi wa malaika watakatifu. Ndipo Zaburi anasema malaika wa Mungu hufanya kituo wakiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Yaani uko buffered, uko protected. Ili pepo mmoja aweze kukufikia wewe mtoto wa Mungu ni lazima apite ukuta wa malaika watakatifu, kitu ambacho hakiji kutokea kamwe. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kumtii Mungu. Ulinzi. Shetani hana nguvu hizo ambazo analazimisha sisi tuamini ya kwamba anazo. Hana nguvu hizo. Ni mdhaifu kwa mtoto wa Mungu mwaminifu. Lakini ole wako kwa wewe ambaye umwamini Mungu, atakugaragaza na atakupoteza kwa sababu hauna ulinzi. Na ulinzi unapatikana kwanza katika neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo 35 aya ya kwanza mpaka ya 5 tunapata mfano wa mzee Yakobo. Kuna siku Mungu alimuita Yakobo akamwambia aende mji mmoja unaitwa aende mji fulani. Yakobo alifanya kitu. Naomba nikusomea aya ya kwanza mpaka ya 5. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Aya ya pili. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. 3. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Aya 4. Nao akampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko huko Shekemu. Aya ya 5. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji yote iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Hii ni simulizi rahisi lakini yenye maana kubwa. Yakobo, unajua familia za zamani sio familia za sasa hivi. Yakobo yawezekana kambi yake ilikuwa ina watu karibu 2000 au hata zaidi, na walikuwa wananunua watumwa. Familia ilikuwa ni kubwa sana. Hawa watumwa walikuwa na familia zao, walikuwa ni watumwa kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo walikuwa na miungu. Wakati Yakobo ameitwa na Mungu, anaambia wale watu, itoeni miungu iliyoko katikati yenu, na wanatoa yote, wanampatia mpaka pete wanavua. Si ajabu Mungu anakataza kwamba msivae hayo mapambo, hayo mapete, hayo mamikufu, mabangili, makucha ya bandia, manywele ya bandia, kope za bandia, macho ya bandia, kila kitu cha bandia. Si ajabu Mungu anasema usivae hayo yote, kwa sababu anakulinda. Vingine vimebeba nguvu za kishetani. Kuna watu ambao wameingia katika aina hiyo ya mateso kwa sababu ya marashi tu mnayoyatumia sio mazuri, kwa sababu ya matakataka hayo, mapete manini ambayo umeyavaa mwilini mwako. Kwa hiyo ni vyema kuisikia sauti ya Mungu, na wanapoyatoa baadaye wanasafiri. Unajua walikuwa wanapita kwenye nchi ya watu makatili, watu wapagani, lakini anasema hofu ya Mungu iliangukia ile miji ambayo Yakobo alikuwa anasafiri, kiasi kwamba hawakuushambulia ule msafara. Mungu alikaa kati yao. Ili uweze kumshinda shetani, Hakikisha umeondoa kila aina ya mvuto au kitu kinachompa shetani access ya kukufikia. Kama ni movie, achana nazo, usiziangalie. Kama ni nyimbo, usizisikilize, ndiyo salama yako. Kama ni mavitu umeyavaa, mavitu ya kiganga, watu wamevaa mahirizi, yatoe. Ni hayo ambayo yanampatia shetani nafasi ya kuingia ndani yako. Toa kabisa, achana nayo, vunja mkataba na shetani, ndipo utaweza kuwa salama. Zaidi ya hapo, shetani atakuwa na cha kukufikia. Angalia anavyosema tena kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12. Ninaongea haya nikiamini kwamba yuko mtu mmoja wa Mungu ambaye atafikia hatua, atachukua hatua katika kuweza kujiweka kuwa huru. Ikiwa unahitaji kuwa huru, lazima uchukue hatua, kwa sababu uhuru una gharama. Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza anasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tumezunguka na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na kila dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Iweke mbali ile dhambi kuzingayo kwa upesi. Ninajua ishu za mitandao. Ninajua katika mitandao sasa hivi shetani ameweka vitu vingi sana vya kutuangusha. Kama unaona mtandao ndio changamoto, ndio kigezo cha kufanya wewe usi experience maisha ya uhuru, achana nayo. Sio lazima uishi na mitandao. Mbona kabla hujawa na hiyo simu, kabla hujawa na hiyo kompyuta, mbona uliishi? Unaweza kuishi, mtu wa Mungu. Achana na hivyo vitu, achana navyo. Iko app sasa hivi, Twitter sasa hivi inaitwa X. Ninafahamu program zinazoweka kule. Kama unafikiri ile ndio inakuangusha, achana nayo, idelete. Sio lazima iwepo kwenye simu yako. Msisitizo ninaoweka hapa ni kwamba ondoa vile vitu vyote vinavyompa shetani nguvu ya kukushambulia. Wengine mmepewa vitu mvae na marafiki ambavyo hata mvielewi elewi, achana navyo. Yawezekana ndio vinavyompa shetani nguvu ya kukushambulia. Usisikilize kila kitu. Mtoto wa Mungu asikilizi kila kitu. Nilikuwa nasoma taarifa fulani mnaiona hapo kwenye screen ya performance moja ya mwanamuziki anaitwa ASAP Rocky. Aliwahi kufanya tamasha kule Marekani. Ni mwanamuziki mkubwa tu wa muziki wa pop. Katika lile tamasha, wahudhuriaji waliokuwepo pale wanasema waliona vitu visivyo vya kawaida. Waliona miujiza na mazingaombwe. Watu walikufa pale. Wanasema walisikia makelele ya ajabu ambayo hata hawayaelewi. Ni muziki ambao ulikuwa na msukumo wa kipepo, na mimi ninathibitisha kabisa, watu wa Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba kupitia muziki mtu ana uwezo wa kucommunicate na ulimwengu wa roho, aidha wa Mungu au ulimwengu wa shetani. Kupitia muziki ni medium inayokulinki wewe na ulimwengu wa kipepo, utake usitake. Kuna mwanamuziki fulani wa Kiebrania, ni mama yule, sio anaitwa nani, nimemsahau jina, aliyewahi kuimba wimbo unaitwa Yemaya. Watu wengi wanausikiliza, lakini tafsiri ya huo wimbo, tafsiri yake ni njoo kwangu shetani, njoo kwangu shetani, tawala ndani yangu. Unafikiri leo mtu anaweza akasikiliza huo muziki akawa salama? Kwa sababu umemlink na maulimwengu ya roho. Nikukumbushe pia, wakati fulani nabii wa Mungu Elisha alipohitaji kufanya unabii, aliagiza mziki, akasema mtu apige mziki mzuri, na alivyokuwa anapiga ule mziki, roho wa Mungu akamshukia. Connection. Wale waganga wale na wachawi wanapotaka kujiconnect na mambo ya giza, huwa wanapiga ngoma, huwa wanaimba. Tena hawaimbiimbi tu kila nyimbo, wanaimba nyimbo maalum kulingana na aina ya pepo wanalotaka kulileta, au wanaita Mungu. Wanapopiga zile ngoma hawapigipigi tu, kuna aina ya mdundo ambao wanaupiga ili uweze kuleta aina yule ya pepo ambayo wao wanamuita. Wanafahamu, huo ndio ukweli. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usisikilize kila kitu. Upo kwenye hatari kubwa ya kupagawa na mapepo, kukaribisha mapepo katika nyumba yako kwa sababu ya aina ya mziki unaosikiliza. Kuna kitabu kinaitwa Inside the Rock Music. Naomba Mungu anisaidie nimalize kukitafsiri kwa Kiswahili. Kimeelezea kwa upana sana jinsi mapepo yanavyoingia katika makanisa na watu wakidhani ya kwamba ni mguso wa Roho Mtakatifu kwa sababu ya aina ya ngoma ambazo wanazipiga pale. Mtu anadhani amevuviwa na Roho Mtakatifu, kumbe sio Roho Mtakatifu, ni mapepo yameingia kanisani kwa sababu ya mangoma yanayopigwa huko kanisani. In fact, by the way, ngoma haijawahi kuwa sehemu ya mziki mtakatifu. Soma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, utaniambia. Mara zote ngoma imetumika katika ibada za kijadi ili kuita mapepo kwa sababu ya ile midundo ambayo inapigwa. Nitamaliza kile kitabu na baadaye mtakaokuwa na nafasi mtakisoma. Usitazame kila kitu. By beholding we become changed. Kwa kutazama unabadilishwa. Kile unachokitazama kina msukumo mkubwa ndani yako kuliko unachokisikiliza. Kwa hiyo usisikilize, usitazame kila kitu. Linda macho yako, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Jambo la tatu, jaza moyo wako kwa kweli za Mungu. Jaza moyo wako kwa kweli za Mungu. Kitabu cha Zaburi ya 119 aya ya 11 kinasema, moyoni mwako nimeliweka neno lako, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Yaani unapomtoa shetani ndani ya moyo wako, usiache utupu, usiache void. Kumbuka tulichokisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 19, sura ya 12, au anachokisema Daktari Luka katika Luka sura ya 19 kwamba pepo mchafu amtokapo mtu huzunguka zunguka akaenda mahali pasipo na maji. Akikosa kituo atarudi kwa yule mtu ambaye ametolewa. Akienda pale ataikuta nyumba imesafishwa, iko safi, iko tupu. Halafu ataenda ataita pepo wenzake wabaya kuliko wao, wataenda wataitawala ile nyumba, na hali ya mwisho huyo mtu inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Yaani kwa lugha rahisi, unapoacha kusikiliza nyimbo zisizofaa, usikae tu sasa hivi hivi. Tunaambia an idle mind is a workshop of devil. Usikae hivi hivi, jaza moyo wako kwa kweli za Mungu. Pale ambapo mara ya kwanza yalitawala madanganyo ya shetani, jaza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu kama tulivyojifunza ni ulinzi. Mithali ya 30 aya ya 5 na ya 6, yeye ni ngome kwa wale wamwaminio. Jaza moyo wako neno la Mungu, jijaze kwa neno la Mungu, ndipo unaweza kuwa na ulinzi. Mathayo sura ya 12 aya ya 43 mpaka aya ya 45 ndio inayosema kwamba pepo amtokapo mtu akirudi akikuta nyumba iko tupu, atatafuta pepo wenye nguvu wabaya zaidi, na watakuja kukaa pale. Kwa hiyo jaza moyo wako kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakulinda. Sasa kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba wewe uko neutral. Unajua shetani anadanganya. Kuna mtu anakwambia, ah bana, mimi niko neutral, mimi mambo ya Mungu hapana, ya shetani hapana. Nataka nikwambie kuna pande mbili katika hii dunia, hakuna pande tatu. Usipokuwa kwa Mungu utakuwa kwa shetani. Kwa vyovyote, hakuna upande wa katikati. Kwa hiyo chagua leo utakayemtumikia kama Yoshua anavyosema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuta, chagua utakayemtumikia, lakini hauko neutral. Mungu atusaidie kuelewa huu ukweli. May God help us to understand that reality, kwa sababu shetani leo anadanganya watu kwamba you can be neutral, kwamba siendi kanisani, siendi kwa mganga, kwa hiyo nipo tu nafanya mambo yangu. Mtu wa Mungu, ufanye mambo yako. Kila jambo unalolifanya kuna msukumo wa Mungu au msukumo wa shetani. Jambo la tano ni kwamba ng'ang'ania ahadi za Mungu. Wakati mwingine shetani anaweza akakushawishi ya kwamba wewe ni mbaya sana. Ng'ang'ania ahadi za Mungu ya kwamba ataweza kuweka huru. Mungu ameahidi kuweka huru, na ndio maana nilisema mwanzoni ya kwamba Mungu anatupenda, na haya sio maneno yangu, ni ujumbe, na wala sikuwa nimejiandaa kuyasema hayo, lakini nimesikia Roho wa Mungu akinisukuma nikwambie kwamba Mungu anakupenda, anakupenda upeo. Ng'ang'ania ahadi za Mungu. Kuna muda shetani atakwambia ya kwamba huwezi kuwa huru, mbona ulijaribu ukaanguka, mbona umejaribu tena? Nataka nikwambie songa mbele na kutia nguvu, ng'ang'ania ahadi za Mungu. Na unajua ahadi za Mungu ni zipi? Ni kwamba tutakapomkimbilia atatuweka huru. Mathayo sura ya 11 aya ya 28 mpaka aya ya 30, neno la Mungu linasemaje? Mathayo 11 anasema hivi: njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wa dhambi peleka kwa Yesu. Mzigo wa uraibu peleka kwa Yesu. Mzigo wa utumwa na umasikini peleka kwa Yesu. 29, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, na kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nenda kwa Yesu. Huu ni wito. Anasema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Tafsiri yake nini? Tunapoenda kwa Yesu hatuendi kukaa tu. Kuna mzigo pia, lakini mzigo wake ni mwepesi ukilinganisha na wa shetani. Nira yake ile inayotumika kufunga mifugo pale wanapolima, anasema nira yake ni laini. Kwa hiyo hata ukienda kwa Yesu kuna maelekezo pia, kuna vitu vya kufanya na kuna vitu vya kutovifanya, lakini anakusaidia ili kuweza kuvitii. Kwa hiyo pokea wito wa Yesu leo, ng'ang'ania ahadi za Mungu ya kwamba atakupumzisha na kukutoa katika aina hiyo ya uraibu. Yohana Mtakatifu, Yohana Injili sura ya 8 aya ya 32 na aya ya 36, neno la Mungu linasema hivi: tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. 36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Jambo la mwisho ambalo nataka kuhitimisha katika hili somo ya kwamba Yesu amedhamiria kabisa kukuweka huru. Yeye anasema akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Atakutoa katika huo uraibu, atakutoa katika mazoea mabaya ya dhambi, utaishi maisha matakatifu, utakuwa mkamilifu kama Baba mbinguni alivyo mkamilifu. Sasa ninafahamu ya kwamba hapo watu ambao wamejaribu mara kadhaa wameshindwa. Ikiwa unahitaji maelekezo, maongozi, hatua kwa hatua, jinsi unavyoweza kutoka katika huo uraibu, unaweza ukawasiliana na sisi. Ninashukuru Mungu kwamba wapo watu ambao tayari tunawasiliana. Usisite kututafuta kwa sababu Mungu ameahidi kukuweka huru. Hiyo ni hakika. Wapo watu ambao wanafurahia uhuru katika Kristo. Kwa hiyo tunaweza tukawasiliana kwa namba zile zile ambazo mnazifahamu, 0674 169 209. Namba nyingine ni 0740 169 209. Au tu unaweza ukatuma meseji katika komenti yako hapo, tukaiona, tukawasiliana na tukaona ni jinsi gani tunaweza kuelekezana, kwa sababu wakati mwingine tunahitaji mtu wa kutushika mkono ili kuweza kutuongoza katika maji, katika chemchemi ya maji ya uzima. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee wale ambao, ikiwa yuko mtu ambaye kwa kweli amelisoma hili somo, amelisikiliza na anahitaji kuwa huru, nataka nikuombee ombi la baraka. Mungu akupatie maongozi, akuongoze na akusaidie uweze kutoka huko na kuenjoy maisha ya uhuru katika Kristo. Basi karibu tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwenye fadhili. Asante kwa kuwa unatupenda upeo, katika upendo ambao lugha ya kibinadamu wala fahamu zetu za kibinadamu hazitoshi kuelezea ni jinsi gani unavyotupenda. Asante kwa ajili ya somo ambalo tumetoka kujifunza. Tumejifunza jinsi ambavyo shetani anatawala ndani yetu, lakini pia tumejifunza jinsi tunavyoweza kuwa huru kupitia wewe. Tumejifunza njia tano ambazo kwa hizo tunaweza kuwa huru. Baba, ninamwombea msikilizaji ambaye amesikiliza hili somo tangu mwanzo, ukambariki sana. Inawezekana ana dhamira ndani yake ya kupata maisha ya uhuru. Katika jina la Yesu ninaomba umpatie uhuru sasa, umuongoze katika channels sahihi, akajue hatua za kuzifuata ili akawe huru. Atakapokuwa anafuata hatua hii moja moja, ninakusihi Mungu wangu akakuone wewe katika hatua hizo, visiwepo vizingiti vya kumzuia. Ikiwa ni lazima viwepo, mpatie nguvu na uwezo wa kuvivuka, tukapate maisha ya uhuru, tukashinde dhambi, tukaishi maisha ya uhuru na ukamilifu katika Yesu Kristo, na hatimaye ukatukusanye pamoja katika yale makao ya milele, makao ya amani ambayo hakuna shetani, hakuna dhambi, hakuna uchungu, hakuna maisha ya utumwa. Kwa jina la Yesu nimeomba nikijikabidhi mikononi mwako, nikikabidhi huduma hii mikononi mwako, nikimkabidhi na yule msikilizaji ambaye tumekuwa mwanzo tangu mwanzo mpaka mwisho, kwa jina la Yesu, amina. Mungu akubariki sana, tuonane wakati mwingine. Hii ni Jerusalem Media Tanzania.